Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
1 2. Aya, sawa.
Kwa hivyo Kristo anatuambia kwamba tusiionee haya injili yake. Kwa hivyo ikiwa una swali usikuwe na haya, unakaribishwa hapa mbele, maana hata sisi tungependa kukujua wewe ni nani, ili hata rekodi inaporekodiwa mbinguni ikuwe imerekodiwa kwamba umeuliza swali na umejibiwa. Usijifiche. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa hadharani, tumekuwa hapa tangia mchana na tutakuwa hapa kwa juma zima. Kwa hivyo usionee haya injili ya Kristo. Ikiwa una swali umekaribishwa hapa. Asante.
Aya, asante, asante. 1 2. Basi nawakaribisha tena kwa kipindi cha mwisho, kipindi cha lala salama, kipindi cha unabii wa Biblia. Katika unabii wa Biblia kuna mambo mengi ambayo Mungu amefunua katika maandiko. Kwa hivyo ni vizuri wanadamu wafahamu unabii wa Biblia. Najua leo watu wamelewa manabii watu, lakini Biblia haijaambia watu walewe manabii watu. Imesema tuelewe unabii wa Biblia. Katika kitabu ni cha Petero, nafikiri ni wa pili ama wa kwanza, 1 mstari wake ni wa 22. Kuna kitu ambacho Mungu anazungumza pale,
Inasema ni katika Petero,
anaelekeza kanisa la kipindi cha mwisho liamini nini?
Katika Petero wa pili
Wa pili 1 mstari wake ni wa 19.
1:19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Na iseme, nasi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi.
Ati tuna neno la unabii, si ndio?
Naam,
Kwa hivyo tunafaa tuelewe neno la, sio kukimbia kwa nabii Ezekieli Mombasa.
unabii,
Nafaa uelewe neno la unabii ambalo liko katika maandiko. Lakini leo watu wamekosa kuelewa neno la unabii, wanakimbilia manabii watu. Ni makosa makubwa, mtadanganyika, mtapotezwa, mtadanganyika. Na nitakuonyesha hii wiki kabla ishe, utakuwa umeona vituko hapo vile watu wamedanganyika katika nyumba za ibada. Kwa hivyo maandiko yanasema tukiangalia neno la unabii,
Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia
lililo imara zaidi, ambalo tukiangalia
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
tunafaa tuliangalie kama taa ing'aayo kwenye giza.
mwafanya vema, mwafanya vema.
Ati nini? Kwa hivyo tunafaa tukimbie Mombasa kwa Ezekieli ama tuangalie neno la unabii ili tufanye vyema?
Tuangalie neno la unabii ili tufanye vema.
Basi nakukaribisha tuangalie unabii wa Biblia unasema nini na unatuelekeza haje katika kipindi hiki cha mwisho. Maana tumeshaelewa ya kwamba Biblia ni ramani. Biblia ni mapo ambayo tumepatiwa ituongoze kwa mambo ya imani. Wale ambao watakataa Biblia basi watakuwa wanajitakia kifo ya milele, kifo cha umauti wa milele. Sasa tunaingia kwa unabii wa Biblia. Wengi wanashangaa hii sanamu ni sanamu ya nani? Nitakuonyesha saa hii ni ya nani, nitakuambia ni ya nani na iko na maana gani na kwa nini tuisome leo. Sasa kuna kitu ambacho watu lazima waelewe. Mungu wetu anatupenda. Mungu hajawahi acha kizazi kikawa gizani. Mungu ambaye tunamwabudu hajawacha kizazi chochote gizani. Na nilikuwa nimeona kama kuna swali, si ndio?
Naam.
Kulikuwa na swali mtu alikuwa anataka kuuliza. Ni vizuri angeuliza alafu tuendelee na unabii kuliko tuache hilo swali, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo kama ananisikiliza akaribie tu, atakaa karibu na wewe hapa akiuliza swali. Hata wewe naye nisikilize, ukiwa na swali unakaribia hapa uulize swali, alafu tutakuwa tunaendelea na unabii. Hebu nisaidie kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Unajua watu wengi wanapoona matukio za siku za mwisho, wanapoona dunia vile inavyoenenda, wanakuwa na maswali mengi. Wanajiuliza, Mungu wetu yuko wapi? Mbona dunia inapitia haya? Mungu yuko wapi? Lakini tukisoma unabii wa Biblia, tukielewa vile Mungu anaupenda ulimwengu na akawapatia manabii neno lake ambalo tunafaa tulielewe, tutakuwa na matumaini hata kama hali ya dunia itakuwa mbaya, hata kama hali ya uchumi itakuwa mbaya.
Tutakuwa na tumaini tukielewa unabii. Lakini wale ambao hawataelewa unabii watakuwa katika mashaka, watakuwa katika kilio, watakuwa katika wasiwasi. Lakini unabii wa Biblia ama neno la unabii la Biblia linafaa liondoe wasiwasi katika mwanadamu anaokaa katika kizazi hiki cha mwisho. Unabii wa Biblia inafaa kuandae wewe na ukuelekeza unakaa haje katika kipindi hiki cha mwisho. Soma hiyo andiko.
Inasema Amosi 3:7, Hakika Bwana, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Soma. Hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote Hakuna jambo ambalo litatendeka duniani. Hakuna jambo ambalo linafaa litendeke duniani ambalo Mungu hajui na ambalo Mungu hajafunulia watumishi wake manabii. Kwa hivyo inamaanisha hata corona ilikuwa imetabiriwa na Biblia ya kwamba itatokea, na mkiona hayo mjue ya kwamba ni nyakati za mwisho. Ukiangalia vitu kama uchumi kuwa mbaya, hiyo yote imewekwa kwa Biblia. Kwa hivyo wale ambao watasoma Biblia wataelewa dunia imefikia wapi. Tunataka tuangalie na unabii wetu wa leo, tutaangalia kuhusiana na Babeli. Babeli, Babylon. Maana Babeli ni lugha ambayo ilitumika mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wake ni wa 11, ama ni Mwanzo 11:9, utaangalia hapo. Alafu kuwe na mtu mwenye atakumulikia hapo pia. Mwenye swali akaribie tunapoingia kwenye somo letu. Mwenye swali akaribie, usikubali kubaki na swali. Uliza swali, uliza ili tuweze kuelewa imani ya kweli. Sasa tunapoingia kwa unabii wa Biblia, hebu na tuombe, alafu tuingie kwa somo letu rasmi. Tunaamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa maana imekupendeza tuwe na nafasi nzuri kama hii. Tazama nafasi hii tunaitumia kwa ajili ya kujifundisha unabii ambao uliweka katika maandiko. Tunaomba tuongoze, Roho wako akatupe hekima, akatutumie kama vyombo vidhaifu. Mungu ukatujaze hekima na maarifa kwa ajili ya kuelewa na kufundisha wengi waweze kutoka katika uasi. Ambatana nasi na mapenzi yako yatendeke kama upendavyo kupitia jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amina. Hebu nisomee kitabu ni cha Mwanzo katika Babeli ya kwanza. Somo letu ni Babeli. Kwa hivyo kuna Babeli haina tatu katika Biblia. Kuna Babeli ya kwanza ambayo inapatikana kwenye kitabu ni cha Mwanzo, na kuna Babeli ya pili ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Danieli, na kuna Babeli ya tatu ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Revelation, Ufunuo. Ufunuo. Kwa hivyo nataka leo tuzungumzie kuhusiana na hii Babeli na madhara yake, na tuone imetuaffect haje. Hebu soma hiyo.
Mwanzo 11.
Hebu angalia ni 11:4, ufalme wa Nimrod. Wakati mfalme anayeitwa Nimrod alipozaliwa, baadaye akakusanya watu akawaambia, sasa na tutengeleze mji, tutengeleze mji. Mpango wa Mungu haikukuwa mwanadamu akae katika sehemu moja kama vile leo tunafinyana hivi katika cities. Hapana. Mungu alisema zaaneni mkaijaze dunia. Ni mpango wa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu wa kwanza aliyetengeleza cities ama mji aliitwa Nimrod, na alipotengeleza mji huo aliwakusanya akisema hili tusisambae duniani. Kwa hivyo alikuja kupingana na mpango wa Mungu. Mungu alisema watambae na wasambae duniani, lakini yeye mpango wake ilikuwa haje katika Babeli yake ya kwanza. Soma hiyo andiko.
Inasema ni Mwanzo 11. Wakasema, haya, na tujijengee mji
Wakasema haya, wakasema haya na tujijengee mji na mnara,
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Lakini mji wao ulikuwa ni wa kipekee, ni mji chini, lakini unapopanda juu walitaka ufikie Mungu. Soma.
Tujifanyie jina,
Tujifanyie jina
ili tusipate kuwawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasema hili tusigawanyike katika usoni pa nchi. Kwa hivyo hawakutaka wasambae katika dunia, hawakutaka wajae, walitaka wakae sehemu moja na wajifanyie jina katika sehemu moja. City ya kwanza ilifanywa na nani? Endelea.
Bwana Akashuka ili auone mji.
Lakini jambo hilo, alafu tuende haraka msomaji. Jambo hilo halikumpendeza Bwana. Walipokuwa na nia ya kujenga na wakaanza kujenga, Mungu akashuka na akasema hivi, soma.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara
Bwana akashuka ili aone mji wao na mnara ambao wamepanda. Alafu
waliokuwa wameujenga wanadamu.
waliokuwa wameujenga mwanadamu.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza
Akasema nini? Tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyawaza mioyoni mwao.
wanayowaza kuyafanya, wala sasa hawataulizwa neno wala wanalokusudia kulifanya.
So, wala sasa hawatazuiliwa neno kwa hili wanalotaka kulifanya. Kwa hivyo Mungu akasema haya na tushuke. Kwa hivyo Mungu aliposhuka katika cities ya kwanza iliyojengwa na Nimrod, Mungu alishuka karibu, na maandiko yanasema walikuwa lugha moja. Mungu alipotengeneza Adamu hakumtengeneza akiwa ama azae watoto wenye kabila tofauti tofauti kama leo. Hiyo kizazi ilipokuja mpaka kwa Nimrod ilikuwa ni kizazi ambacho kinaongea lugha moja, walikuwa wanaelewana. Lakini ilipofika kwa Nimrod, alipotengeneza tower, alipotengeneza cities na tower ikapanda juu, basi Mungu alishuka na akabomoa hiyo tower, na Mungu akasema wacha niwachafulie lugha yao ili wasije wakajenga tena tower kama hii. Kwa hivyo hapo ndio lugha zikaanza. Wakisii wakatoka hapo, Waluya wakatoka hapo, Wazungu wakatoka hapo, lugha zikatokea hapo mara ya kwanza. Lakini katika mwanzo wa uumbaji haikukuwa hivyo, walikuwa wanaongea lugha moja. Lakini katika Babeli ya kwanza ya mfalme Nimrod ndipo lugha zikaanzia. Kwa hivyo hiyo Babeli ya kwanza haikumpendeza Mungu. Kwa hivyo unaposikia Babeli, sio sehemu ambayo inampendeza Mungu, sio sehemu ambayo inamtukuza Mungu. Maana katika hiyo Babeli ya kwanza, baada ya Nimrodi kufa, kulizaliwa baada ya yeye kufa, mwanamke wake aliyeitwa Semiramis alianza kufanya ukahaba katika hiyo eneo, na alipofanya ukahaba alizaa mtoto ambaye anaitwa Tamuzi, mtoto ambaye anasherekewa mpaka wa leo siku ya Krismasi leo. Na hiyo nitakuonyesha Krismasi sio siku ya Yesu, ilianzia kule. Kwa hivyo Babeli inaanzisha mambo yao mapya, inaanzisha system yao mpya. Sasa leo nataka tuangalie Babeli hizi tatu. Kwa hivyo Babeli ya kwanza tumeona mfalme Nimrodi. Twende katika Babeli ya pili katika Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza, tupe habari Biblia inatuambia haje. Alafu baadaye tumalizie na Babeli ya mwisho, Babeli ambayo inakuhusu wewe na mimi. Soma andiko.
Danieli 1:1.
Nasema nini?
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Alafu Mumanyi ujipange kusoma hapa, maana nataka twende haraka haraka. Sasa maandiko yanasema katika mwaka wa kumiliki kwake mfalme, mwaka wa tatu, nini ilifanyika? Soma.
mfalme wa Yuda Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akaumsuru.
Nebukadneza ati nini? Ati mfalme wa nini?
Wa Babeli, wa Babeli, wa Babeli.
Mfalme wa nini? Mfalme wa nini? Kwa hivyo Babeli ya pili inapatikana katika Daniel 1. Babeli ya kwanza inapatikana katika Genesis 11 verse 4. Kwa hivyo huyu mfalme wa Babeli akatembelea mji mtakatifu Yerusalemu, ambaye mfalme huyu anaitwa Nebukadneza. Akatembelea Yerusalemu, na alipoitembelea hakuenda kuitembelea kwa amani. Alipoitembelea hakuwa anapeleka uzuri ama hakuenda kufanya utalii. Alienda akausuru, yani akauteka nyara, akauteka nyara. Soma.
Linazidi kusema, Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu.
Kwa hivyo Bwana akaruhusu mfalme huyu Nebukadneza akauteka vitu vya nyumba ya Yerusalemu, pamoja na akachukua mateka watu waliokuwa wanakaa ile eneo la Yerusalemu, akawapeleka katika nchi yake ya Babeli. Kwa hivyo akawatoa katika nchi ya Yerusalemu, nchi ya uzuri, city ya uzuri, akawapeleka katika nchi ya Babeli, katika nchi yake. Kwa hivyo huyu Nebukadneza Ndiye anayetengeneza Babeli ya pili, ama ndiye aliyekuwa mfalme wa Babeli ya pili. Malizia.
Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
Akachukua katika nchi ya Shinari
mpaka nyumba ya Mungu wake
mpaka nyumba ya Mungu Kwa hivyo huyu alikuwa na Mungu Hakukuwa na Mungu wa mbinguni, alikuwa na Mungu wake.
wake wake.
Na tutaangalia hata Babeli ya mwisho iko na Mungu wake, iko na Mungu wake. Babeli ya kwanza ni Nimrodi, walikuwa na Mungu wao. Baada ya Nimrodi kufa, Semiramis akapata mimba, akadanganya watu walipata mimba kupitia kwa jua, Sun God. Na hapo ndio kulianzia ibada ya Sunday worship, Sun worship, Sunday worship. Hapo tutakuja tujifundishe mambo mengi, lakini leo napita tu kwa muktasari. Nataka tufike kwa Babeli ya mwisho ambayo inatuhusu sisi sote. Sasa akawapeleka katika nchi yake, akawapeleka vitu vya nyumba ya Mungu kwa Mungu wake. Hakukubaliana na Mungu wa Yerusalemu, halikubaliana na Mungu wake wa Babeli aliyempa uwezo wa kujenga Babeli yake, Mfalme Nebukadneza. Endelea kusoma.
Inasema hivi, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviagiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Alafu
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Sasa mfalme alipofika kule na akachukua kila kitu, akawa ameteka nyara baadhi ya wana wa Israeli, baadhi ya vitu vya nyumba ya hekalu. Akaambia msimamizi wa wanajeshi Ashpenazi, akamwambia haje
mkuu wa matowashi wake walete baadhi ya wana wa Israeli
akamwambia sasa nichagulie wana wa Kiisraeli
wa uzao wa kifalme
wa uzao wa kifalme.
Na wa uzao wa kiungwana,
Akamwambia nenda katika kabila la Israeli uchague hapo wana wa kifalme na uzao wa kingwana.
vijana wasio na mawaa,
Akamwambia nichagulie vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima,
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
werevu kwa sababu ya
wenye kufahamu elimu,
wenye kufahamu elimu.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Kwa hivyo katika Babeli ya pili Nebukadneza alitaka kuanzisha mfumo fulani na alitaka kutawala kwa msaada ya hekima ya Mungu wa Israeli. Ndio naona hakuchagua watu kutoka katika nchi yake ya Babeli. Alichagua kutoka kwa uzao wa Israeli, maana alielewa Mungu wa Israeli. Kuna historia yake nimeisikia, aliwakomboa wana wa Israeli. Kwa hivyo alitaka kuchagua katika uzao wa kiungwana, na akachagua hapo watu wenye hekima, wazuri wenye uso, kwanza wazuri katika hekima na mambo mengineo, waungwana. Alafu
Inazidi kusema watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme,
ili waweze kusimama. Ukisikia kusimama katika jumba ya mfalme, yani watasaidia mfalme wenye hekima, wampatie maarifa katika kuiongoza nchi yake ama siti yake ya Babeli. Kwa hivyo alitaka watu watakaomsaidia kuongoza Babiloni yake, Babylon, na akachagua vijana kwa wana wa Israeli. Soma.
Tena aliwaambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Na akasema hawa watu pia wafundishwe elimu ya Wakalidayo na wafundishe lugha ya Kikalidayo pia.
Inazidi kusema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Pia mfalme akawapatia hao vijana waliochaguliwa, akawaambia watakuwa wanakula hiki, akawaagizia posho. Alafu
na divai na ya divai aliyokunywa, akaagiza waziwe hivyo, yani walishwe hivyo muda wa miaka 3,
akaagiza divai wakunywe hivyo pia wao, walishwe hivyo ili wakule kwa muda wa miaka 3,
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
ili waweze kusimama mbele ya mfalme. Alafu
Basi katika hao walikuwamo baadhi ya wana wa Yuda,
sasa waliochaguliwa kwa hiyo kamati
Danieli na Hanania
kulikuwa na Danieli na mwingine aliitwa Anania, Mishaeli na Azaria.
na Mishaeli na Azaria.
Kwa hivyo aliwabadilishia pia majina. Mfalme aliagiza wafundishwe hekima ya huko ya Wakalidayo. Kwa hivyo pia majina waliopewa ni majina ya huko, na majina hayo yaliashiria miungu ya huko Babeli, miungu ya huko Babeli. Akamuita Azaria nani?
Inasema akamuita Danieli Belteshaza,
Akamwita Danieli, akampea jina la Belteshaza,
na Hanania akamuita Shadraki, na Mishaeli akamuita Meshaki,
na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki,
na Azaria akamuita Abednego.
na Azaria akamwita Abednego.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa,
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
hatajitia unajisi kwa chakula cha Kwa hivyo aliangalia posho, akaona hii posho si mzuri, itanitia unajisi, itanitenganisha na Mungu wangu.
mfalme.
Kwa hivyo Danieli licha ya kuwa alikubali kupewa majina ya hiyo eneo, kubadilishwa majina na kufundishwa elimu ya huko, lakini ilipofika kwa chakula hakukubali, hakukubali, hakukubali kubadilishwa, hakukubali kuondolewa kwa chakula. Aliangalia hii chakula ya mfalme yenye mfalme amepeana ati tukule miaka 3, akaona hii ni mfalme amepeana chakula najisi, akasema hiki siwezi kula. Sasa aliagiza kule nini? Soma.
Inasema hivi, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli akaazimu moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
akasema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
wala kwa divai aliyokunywa,
wala kwa divai aliyokunywa mfalme.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Akamwomba apewe ruhusa asijitie unajisi. Akaomba ruhusa, akamwambia hivi, soma.
Inasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu.
Lakini mkuu wa wanajeshi kipindi kile akasema, mbona unahatarisha kichwa changu? Ni amri kutoka kwa mfalme. Mbona unaniambia ukuli? Mbona unaniambia ukuli hiki? Unataka kuhatarisha kichwa changu? Lakini Danieli akapata kibali machoni pa mfalme. Alafu Danieli akamwambia nini?
Inasema hivi, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli, na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10.
Soma. Mfalme Danieli na wenzake wakasema, sisi hatutakula hiyo chakula kwa miaka 3. Hii chakula ya mfalme, maana ni chakula najisi, tukikula itatutia unajisi. Sasa hao walikuwa ni vijana ambao wanajua chakula najisi na chakula ambacho sio najisi. Kwa hivyo leo kanisa la Mungu linafaa liwe kama Shadrach, linafaa lielewe chakula najisi na chakula ambacho sio najisi. Lakini leo kwa makanisa hawafundishi hivyo. Leo anakuambia kula kenye unakula, kile kimwingiacho mtu hakimtii unajisi bali kimtokacho. Si hivyo ndio mnaaminishwa huko? Lakini Danieli nabii na wenzake hawakufanya hivyo. Walikataa, wakasema tujaribu sisi kiongozi kwa muda wa siku 10. Mfalme amepeana miaka 3. Sisi tunataka tupatie chakula ambayo tutakula kwa muda wa siku 10, kisha nyuso zetu zitazamwe kama zitakuwa haje. Alafu
Inasema na watupe mtama tule.
Waliomba nini?
Mtama.
Waliomba nini?
Mtama.
Yaani kama ingekuwa ni vijana wa leo wamechukuliwa katika ikulu ya Ruto, alafu waambiwe chakula yenu ndio hii, waambiwe kuna kuku hapa, kuna mchele hapa, kuna mbuzi hapa, kuna ng'ombe hapa, alafu waanza kusema hapana, sisi hatutakula hizi, tunataka mtupatie mtama na maji tunywe tu. Ona watu watawachukulia aje? Sitakuwa breaking news kwa TV.
Ndio.
Vijana walioenda kwa Uhuru wameomba mtama na maji tule peke yake, si ndio?
Ndio.
Sasa hivyo ndivyo ilivyofanyika kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa katika Babeli, maana walielewa chakula ya huko Babeli ni chakula ya Kibabeli, sio chakula ya kumtukuza Mungu. Wakasema hapana. Tena maagizo ya mfalme ilikuwa ni wakikula hiyo chakula wawe na nyuso nzuri, lakini Danieli akakumbuka Mungu aliyetuumba anajua chakula nzuri ni gani. Akajua akikunywa maji mingi watatengeneza ngozi mzuri, watakuwa na nyuso soft, watakuwa na ngozi soft. Akajua akikula mtama ni chakula ambacho kitawapa nguvu, na hiyo ndio chakula ambacho kinadumu mpaka wa leo. Wacha kukula vyakula vyenye vimekobolewa na vyakula ambavyo havina maana. Kwa hivyo hawa walikula hiyo chakula walipokuwa katika hiyo ikulu, na Mungu aliwajalia walipokuwa pale wakapewa hiyo nafasi, na walipokula nyuso zao zilikuwa nzuri kuliko za wale waliokula chakula najisi. Kwa hivyo historia ya vijana wengine wote haikuendelea kwenye kitabu cha Danieli, iliishia katika Danieli moja waliochaguliwa.
Maandiko yamesema basi miongoni mwa hao waliochaguliwa, ikataja vijana wanne. Hao wengine haitaji, maana walijinajisi, walikula vyakula najisi, historia yao ikaisha hivyo. Lakini Danieli aliposimama na mpango wa Mungu, Mungu akampa hekima na akampa ufahamu wa kuelewa ndoto. Sasa soma nini kaendelea.
Basi kwa habari za hao vijana wanne,
Basi kwa habari za hao vijana wanne ambao hawakujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, vijana ambao walikula mtama katika ikulu State House ya Nebukadneza, walikula mtama na maji, hawakujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Habari za hao vijana tupatie.
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu aliwapatia maarifa na ujuzi na nini?
Katika elimu na hekima.
Katika ujuzi na hekima. Halafu
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Danieli naye alikuwa na ufahamu wote katika maono na katika ndoto, si ndio?
Ndoto. Ndio.
Kwa hivyo kile kitu ambacho Mungu alimwezesha ni kwa sababu ya bidii yake. Maana hawa vijana wengine hawakujaliwa hekima, si ndio?
Ndio.
Ya kujua ndoto na elimu ya Mungu. Lakini hawa vijana wanne walivyoonyesha ujasiri wao mbele ya mfalme, walipoonyesha imani yao mbele ya mfalme, Mungu aliwakubali na akawakumbuka na akawajalia hekima na maarifa. Na hivyo ndio inafaa ifanyike kwa kanisa la Mungu kipindi hiki cha mwisho. Sasa hebu endelea jambo lingine la chini.
Inasema hivi, verse 20, na katika kila jambo la hekima na ufahamu
Katika kila jambo la hekima la ufahamu
aliyowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
alilouliza mfalme, akaona hawa vijana wanne wako na hekima na wanatoa majibu sahihi sahihi kuliko waganga Na wachawi wote, si ndio?
Na wachawi wote. Ndio.
Kwa hivyo mfalme Nebukadneza katika nchi ya Babeli akajivunia kuwa na hawa vijana, na akaona vijana hawa wako na hekima katika ndoto na elimu na hekima, akajivunia. Lakini tunapoingia Danieli 2, si tumesoma 1?
Ndio.
Tunaingia Danieli 2 sasa, uone nini ilifanyika katika hiyo nchi ya Babeli ya pili. Soma Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza.
Sasa mwaka wake wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza,
Inasema Nebukadneza aliota ndoto,
Nebukadneza aliota ndoto
na roho yake ikafadhaika.
Na roho yake ikafanya nini? Ikafadhaika. Kwa hivyo huyu aliota ndoto, na alipoota ndoto huyu mfalme, na ukumbuke ako katika nchi ya Babeli na kuna vijana wanne pale, vijana ambao wako na ujuzi wa kutafsiri ndoto na elimu ya juu na hekima. Kwa hivyo alipoota ndoto, na hii ndoto ilikuwa ni ajabu. Mungu alitaka kufundisha Nebukadneza historia ya ajabu duniani, historia ambayo inasimama mpaka wa leo. Kwa hivyo mfalme alipoota ndoto, nini kaendelea? Ndoto ikapotea, akaanza kufadhaika. Asubuhi akaamka, anakumbuka niliota lakini nimesahau. Anakumbuka niliota lakini nimesahau. Akafanya nini? Soma.
Usingizi wake ukamwacha.
Usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga.
Mfalme akatoa amri, akawaita nani?
Waganga na wachawi.
Akaita nani?
Na wachawi.
Akaita waganga na wachawi.
Na wasihiri.
Akaita wasihiri.
Na Wakalidayo.
Akaita Wakalidayo
wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Kwa hivyo mfalme akasahau wale vijana ambao walikuwa na hekima juu ya ndoto, akasahau, akaita waganga na wachawi na wasihiri. Sasa alipoita hawa vijana, hawa waganga, akasahau Danieli, yule ambaye alimsifia katika Danieli 1 ya kwamba ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye anajua kutafsiri ndoto. Akasahau hao, akakimbilia waganga na wachawi. Lakini alipoita hawa waganga akawaambia, nimeota nimesahau, nimeota nimesahau. Sasa nataka nyinyi waganga muniambie niliota nini na tafsiri yake ni nini. Waganga walijiuma meno, waliinua mikono juu, wakasema, hapana mfalme, jambo lolote ambalo waganga wanaweza kukuambia ambalo umeota na hautuambii uliota nini, haiwezekani. Kwa hivyo walipokosa kutafsiri na kuambia mfalme Nebukadneza, Nebukadneza akakasirika, akasema, nyinyi waganga na wachawi mmepata kunidanganya muda wa siku nyingi. Kwa hivyo heida mniambie ama mkufe na familia zenu zote zitauawa.
Amri ikatangazwa, waganga wote wanahitajika sel, waganga wote wanahitajika ikulu. Mfalme amesema. Wakakusanya waganga wote. Kwa hivyo walipokusanya waganga wote, sasa nataka uende sijui ni verse 4 hapo, mahali ambapo walienda kumtafuta Danieli. Wakati waganga wanakusanywa na wachawi, walikumbuka Danieli. Wakakumbuka pia huyu Danieli ni mwenye hekima. Maana katika Danieli 1 alikuwa na hekima katika kufahamu ndoto na katika kuelewa mambo ya maono na elimu ya Mungu. Kwa hivyo kama waganga na wachawi wataangamizwa katika nchi ya Nebukadneza, lazima nao Danieli waangamizwe, maana ni wenye hekima. Pia nao wangetafutwa. Kwa hivyo walipotafutwa nini ilifanyika? Kwa hivyo mfalme aliposikia Danieli amesema nipatie muda, mfalme, hasira ya mfalme ikapungua, waganga na wachawi wakapona, lakini walikuwa wameenda, walikuwa wachinjwa. Wacha niwaambie, waganga hawajuangi kitu, hawajuangi unawaza nini. Na kama nadanganya, wewe chukua kuku pelekee mganga wako mwenye unajua, umwambie mganga wangu, na kuku ndio hii, naomba uniambie niliota nini jana, uone kama atakwambia. Hawezi. Mganga anangojeanga umwambie, oh, sijui najikuna hapa, sijui kuna kitu inafanya hivi, alafu baadaye akudanganya tafsiri, lakini hajuangi unawaza nini mganga. Kwa hivyo mfalme alipojua ya kwamba waganga wanadanganya, aliamuru wauawe. Lakini walipokuwa wanauawa, kwa sababu pia wenye hekima walifaa wauawe, ilibidi Danieli naye aingie ndani, maana naye alikuwa ni mwenye hekima. Danieli aliposikia habari hiyo, akaenda akaomba nafasi, akaomba nipatie muda. Baada ya hiyo, Danieli akaenda akatafuta wenzake watatu, vijana wenzake, wakapiga magoti, wakaomba Mungu, Mungu akawafunulia siri ya hii ndoto. Akakuja akawaambia mfalme, nimepata ndoto hiyo yenye ulitaka na nimeambiwa na Mungu tafsiri yake. Akamwambia mfalme, uliota ndoto yako katika kitanda chako, na uliota sanamu kubwa, na sanamu yenyewe ilikuwa na mwangaza kubwa, na kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu, alafu mikono yake ilikuwa ni ya silver, alafu kiuno chake ni cha shaba, alafu miguu yake ni ya chuma. Katika nyayo ya vidole vyake imechanganyika nusu chuma na nusu udongo. Mfalme alipoambiwa hiyo ndoto akasema, na ni kweli nilikuwa nimeota hivyo. Kwa hivyo Danieli akamfarijisha mfalme. Mfalme akafarijika, akapata ndoto na akapata majibu kutoka kwa Danieli mtumishi wa Mungu. Kwa waganga iligonga mwamba, waganga wakapona kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, maana walishindwa. Sasa Danieli alipoendelea kukaa katika hiyo ikulu, kuna ndoto ya pili naye aliweza kuota Danieli mwenyewe. Sasa baada ya mfalme kuota ndoto ya kwanza, na hii ilikuwa na maana, hiki kichwa hiki kilikuwa na maana, hiki kichwa, na hapa kulikuwa na maana, kiuno kilikuwa na maana, na miguu ilikuwa na maana, na vidole pia ilikuwa na maana. Tutaweza kuangalia sasa katika Danieli 7, Danieli, na katika hii ndoto yenye Danieli alikuwa ametafsiri na yenye mfalme alikuwa ameota, Mungu alikuwa amemwambia Danieli ni ndoto inayohusiana na kipindi cha nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Na Mungu akamwambia mfalme Danieli, mfalme Nebukadneza, wewe ndio kichwa kile cha dhahabu. Kwa hivyo kichwa kilisimamia ufalme wa Nebukadneza. Na Mungu akamwambia katika hiyo ndoto na tafsiri yake, akamwambia baada ya ufalme wake Nebukadneza utainuka ufalme mwingine wa shaba, yani wa kifua, ufalme mwingine wa shaba ambao ni ufalme wa Medo-Persia. Medo-Persia, kifua, Medo-Persia. Alafu baada ya hiyo ufalme kutainuka ufalme huu, kifua, kiuno chake. Kiuno chake kilisimamia ufalme Greek, ufalme uliofuata baada ya ufalme wa Medo-Persia. Baada ya ufalme tunaingia katika ufalme wa nne ambao unasimamia miguu ya chuma, ni utawala wa Kirumi, utawala wa Kirumi. Na hii yote ni maneno yanaambiwa katika Babeli ya pili kwenye kitabu cha Danieli. Sasa katika Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Danieli alipata ndoto nyingine. Hebu soma ndoto ambayo inahusiana na hii.
Soma.
Inasema, Kisha mwaka wa kwanza wa Belshaza,
Tafuta wanyama. Kisha mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Danieli sasa akaota ndoto, sio Nebukadneza tena aliota ndoto. Nebukadneza alipoota ndoto ikatafsiriwa na Danieli baadaye katika Danieli 7, Danieli naye akapata ndoto. Alafu
na maono ya kichwa chake,
na maono ya kichwa chake yalikuwa hivi
kitandani mwake, basi akaiandika ndoto.
Na alipoota hiyo ndoto akaiandika. Ndio naona tunaisoma leo. Maana kama angeiota na akosa kuandika hatungeisoma leo. Na Mungu alikuwa na sababu kwa nini iandikwe, maana ilikuwa na maana, na nitakuonyesha sasa hivi. Soma.
Akaota habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
na tazama, hizo pepo nne,
pepo nne za nchi zikavuma,
pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Alafu
ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Danieli akaona na anaota akiwa katika utawala wa Babeli, Nebukadneza akaona wanyama wakubwa wanne wanatoka wapi?
Baharini.
Soma.
Wote wa namna mbalimbali.
Na wote walikuwa wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai, Nikatazama, hata mabawa yakafutuka,
naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama, hata kuna wakati mabawa yake yalifutuka, Soma mnyama wa pili.
yalifutuka manyoya. Natazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Natazama, akaona mnyama mwingine wa pili kama dubu,
aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
aliinuliwa upande mmoja,
Naendelea.
Mnyama wa tatu.
Watatu anasema, kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui,
Mnyama mwingine kama chui,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
naye juu ya mgongo wake Alafu
mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
alikuwa na vichwa vinne, Akapewa nini?
Mamlaka.
Twende mnyama wa nne.
Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, natazama, Mnyama wa nne mwenye kutisha.
Nini? Kwa hivyo mnyama wa nne alikosa vile atamwelezea, alikosa kumpatia jina. Tuliona wa kwanza alisema ni kama simba, wa pili akasema ni kama dubu, wa tatu akasema ni kama simba. Lakini wa tatu alikosa kumdescribe, alikosa kumpatia sifa ya wanyama wote duniani. Akasema huyu mnyama ni mwenye kutisha. Soma.
Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, mwingi.
mwenye nguvu, mwenye uwezo Soma.
Naye alikuwa na meno ya chuma,
Na mnyama huyu alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
makubwa sana, Alikula na kuvunja vipande vipande,
Naye alikula na kuvunja
vipande vipande.
Sasa lazima tuelewe hawa wanyama wenye Danieli anaota maana yake ni nini? Maana Mungu anasema hivi katika kitabu cha Hosea, Hosea ni 10 mstari wake ni wa 12. Sasa hawa wanyama maana yake ni nini?
Hosea 12 inasema,
Maana katika ndoto ya kwanza ambayo Mungu alimpatia Nebukadneza na tafsiri yake akampatia Danieli akaeleza, tumeelewa ilimaanisha ufalme. Sasa hawa naye wanyama hawa walisimamia nini? Soma.
Anasema tena, nimenena na hao manabii,
Mungu anasema nimenena na hawa manabii kama Danieli,
nami nimeongeza maono.
Mungu anasema nimeongeza vision. Si ilikuwa ni vision?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Alafu
na kwa utumishi wa manabii
Mungu anasema na kwa utumishi wa manabii Oh, kumbe hii ni Ukiona wanyama kama hawa sio wanyama halisi Maana duniani utaona mnyama mwenye vichwa vinne, duniani utaona simba mwenye mabawa, duniani hautaona mnyama mwenye kutisha.
nimetumia mifano. mifano halisia.
Hapana, hii ilikuwa ni Sasa ilimaanisha nini hawa wanyama?
mifano.
Kumbe ni mifano. Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Biblia tueleze.
Inasema
hawa wanyama wakubwa wanne ni nini?
Akanena hivi.
Akanena hivi. Hebu soma 17 nafikiri.
17 inasema wanyama hao wakubwa walio wanne.
Danieli anaambiwa katika ndoto wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
It is the four kingdoms ambayo itatokea wapi?
Duniani.
Ni wafalme wanne watakaotokea wapi?
Duniani.
Ni wafalme wanne watakaotokea wapi?
Duniani.
Oh, kumbe hii ndoto ya Nebukadneza na ndoto hii ya Danieli 7 zinafanana.
Zinafanana.
Maana ndoto ya kwanza ilisimamia Four kingdoms, ndio?
Naam.
Nayo hii ya pili, Mungu amesema wanyama hawa ni wafalme wangapi?
Wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo simba alisimamia ufalme wa Nebukadneza, si ndio?
Naam.
Uliotawala mwaka wa 605, si ndio?
Naam.
Baadaye tunaingia katika utawala wa pili, Medo-Persia, si ndio?
Naam.
Tukatoka hapo tukaingia utawala wa Ugiriki. Huu utawala uko katika historia ya shule, wale ambao wamesoma form 4. Ni utawala wa Alexander the Great, Alexander mkuu, Alexander mashuhuri, Alexander the Great hapa. Baadaye tunaingia katika utawala mwenye kutisha, utawala mwenye kutisha, utawala wa Kirumi. Weka huyo mnyama. Kwa hivyo Mungu akawa anampatia Danieli historia ya dunia. Kwa hivyo dunia hii inatawaliwa na wafalme wanne, kisha baadaye historia yake inafungwa hivyo. Sasa sisi tuko hapa, tuko katika mnyama mwenye kutisha hapa. Tuko hapa, tuko hapa. Sasa naomba ufunge breki. Na uangalie breki zao kama ziko sawa. Naomba ufunge mshipi vizuri, maana gari mahali imefikia unaweza toka kwa dirisha, unaweza tokea kwa dirisha, my friend. Tuko hapa. Tuko hapa. Hatuko katika utawala wa Nebukadneza. Hatuko katika utawala wa Medo-Persia. Hatuko katika utawala wa Alexander the Great. Tuko katika utawala wa Kipope, utawala wa Kirumi. Kama huna habari, tuko hapa. Huyu mnyama wa nne. Na huyu alianza kutawala mwaka wa 168 ukiwa utawala wa kipagani. Sasa Yesu pia amezaliwa chini ya utawala wa Kirumi, kama huna habari. Ushahidi Yohana Injili 11:47. Angalia. Hata sisi tuko chini ya utawala wa nne, utawala wa mwisho. Hapo ndio kuna Babeli yetu ya mwisho. Hapo ndio nasikia kwenye kitabu cha Ufunuo kuna alama ya mnyama, kuna 66 iko hapo. Hapo ndio sisi tuko. Kwa hivyo lazima tuelewe hiyo kitabu ya Ufunuo iko na ujumbe gani. Mackenzie alijaribu kufundisha watu na akadanganya watu. Anasema 66 ni huduma namba, sio hiyo. Tutakuambia 66 ni nini kwa Biblia. Sasa soma hiyo.
Basi wakuu wa makuhani.
Sasa makuu wa makuhani wakati Yesu amezaliwa, wakuu wa makuhani
na Mafarisayo wakakusanya baraza na wakusema,
na Mafarisayo wakakusanyika baraza wakasema, Tunafanya nini?
tunafanya nini? Maana mtu huyu afanye ishara nyingi.
Maana huyu Yesu anafanya ishara nyingi.
Tukimwacha hivi.
Kwani kulikuwa na makosa Yesu akifanya ishara nyingi?
La.
Kulikuwa na makosa?
La.
Lakini Yesu alipokuwa anafanya ishara, wakuu wa Mafarisayo na makuhani walikaa kamati, wakaunganika, wakasema tunafanya nini? Maana huyu Yesu anafanya ishara nyingi. Halafu
tukifanya hivi,
Tukimwachilia hivi. Soma vizuri.
Tukimwacha hivi,
Tukimwachilia huyu Yesu aendelee kufanya ishara,
watu wote watamwamini.
Watu wote watafanya nini?
Watamwamini.
Kwani kulikuwa na shida watu wakimwamini Yesu?
La.
Lakini Mafarisayo na makuhani wanasema tukimwachilia watu watamwamini.
Watamwamini.
Kwa hivyo Mafarisayo na makuhani walihofia watu wakimwamini nani?
Yesu.
Soma.
Na Warumi watakuja.
Ati nini?
Na Warumi watakuja.
Ati nini?
Na Warumi watakuja.
Ati nini?
Na Warumi watakuja.
Nao
watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hivyo Mafarisayo na makuhani kipindi cha Yesu waliogopa taifa gani?
La Kirumi.
Maana Yesu anapokuja duniani anatoa elimu inayopingana na mafundisho yanayopatikana hapa. Yesu mafundisho yake ya uzima wa milele haiwezi yakaendana sawa na mafundisho yenye iko hapa. Mafundisho ya hapa ya kipagani, na baada ya hii kanisa, baada ya hii serikali kutoka kwa upagani na kujiita kuwa ni Roma iliyookoka, mafundisho yake yote ni ya uongo. Na pia ikawa inatawala. Kwa hivyo ikawa inatawala. Kwa hivyo Warumi walitawala kipindi cha Yesu akiwa hai. Kama huna habari, ndio naona sensa ilifanyika wakati Yesu anazaliwa. Sensa. Walifikiria sensa ilifanyika mara ya kwanza Kenya. Ilifanyika kitambo, ukisoma Matthew 2. Angalia, wakati Yesu anazaliwa sensa ikafanyika ya kwanza. Watu wakaenda kuhesabiwa. Hata saa hii kwa sababu tunaelekezwa kwa hiyo utawala wa Kirumi, sensa ilifanyika Kenya. Sensa inafanyikanga kwanza, alafu mambo mengine inafuata baadaye. Kuna hatua, sensa kwanza, kuna mahali watu wanaelekezwa kwanza. Kama huna habari kwenye hii utawala wa Kirumi, kwenye utawala wa Kirumi. Kwa hivyo watu waliogopa makuhani, wakaogopa utawala wa Kirumi, wakapeana Yesu asulubiwe. Sasa imesema viongozi Mafarisayo na Masadukayo waliogopa taifa la Kirumi. Walipoogopa nini walifanya? Katika Matthew 27 verse 1. Sikiliza. Walifanya nini? Soma hiyo. Katika Daniel, katika Matthew 27 verse 2.
Inasema wakamfunga.
Kuanzia verse 1.
Inasema na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu,
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wakafanya nini?
wa watu Wakafanya shauri juu ya Yesu.
Wakafanya shauri juu ya nani?
Ya Yesu.
Maana walisema wakimwachilia Yesu afanye ishara kubwa, watu wamwamini, Warumi watachukua nchi Kwa hivyo wakawa na kamati, wakasema huyu mtu lazima akufe, alafu
yao. wapate kumuua.
Wapate kufanya nini?
Kumuua.
Na ukisikia Mafarisayo na makuhani walikuwa ni wazee wa dini. Ni wazee wa dini. Kama kuna watu ambao wanachukia ukweli, wachana na hao wavuta bangi, wachana na walevi, ni watu wa makanisa. Watu wa makanisa ndio wanachukia ukweli. Simesema makuhani, hebu rudia hiyo andiko. Sikiliza.
Inasema
Makuhani, watu wachache ndio wanachukia ukweli siku zote. Ukiguza kiongozi wake anakasirika. Ukiguza fundisho ambalo halimpendezi, fundisho ambalo hajawahi fundishwa kwake na linaendana kinyume na imani yake, atakasirika. Mtu wa kanisa. Wachana na walevi, wachana na wavuta bangi, hawana haja. Mvuta bangi anajua kweli anavuta bangi na sio mzuri. Hata kahaba ukimpata anajua anafanya hiyo kahaba, lakini anajua ni dhambi. Lakini mtu wa kanisa hakubalingi dhambi yake, hakubali haraka. Hao ndio walimsulubisha Yesu. Walifikiria ni wavuta bangi na wezi ndio walimuua Yesu. Ni watu wa dini walienda kwa serikali. Serikali na dini wakaungana, wakamuua Yesu. Soma andiko.
Inasema 27:1 Mathayo.
Soma.
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote, Wakuu wa makuhani wote.
Na ilipokuwa asubuhi, ati nani wako hapo? Makuhani walichaguliwa wafanye kazi gani?
Wafanye kazi ya ibada.
Si kwa hekalu hao ndio walikuwa viongozi?
Naam.
Makuhani.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Kwa Yerusalemu nani walikuwa viongozi? Si ni makuhani?
Ni hao makuhani. Naam.
Lakini wameunganika na Mafarisayo na wazee wa nyumba kumi wafanye shauri juu ya kumuua nani?
Yesu.
Kwa hivyo walichukia ukweli ambao Yesu
alikuwa nao.
Alikuwa nao. Kwa hivyo tunapokuwa kwenye hii utawala, huyu mnyama mwenye kutisha hapa. Sasa tunaingia katika Babeli ya tatu ninapoelekea kumaliza. Kama kuna swali unakaribia hapa. Angalia Danieli, Babeli ya tatu. Angalia Danieli Babeli ya tatu katika Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza, alafu tayarishe.
Inasema
Weka huyo mwanamke. Soma.
Akaja mmoja wa wale malaika saba,
Akaja mmoja wa wale malaika saba
wenye vile vitasa saba, akanena nami, Akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
wenye vile vitasa saba, akanena naye akasema nini? Njoo huko, nitakuonyesha hukumu ya kahaba aketie juu ya maji mengi,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ambayo wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakao katika nchi
wamelewa kwa mvinyo wake,
wamelevya kwa mvinyo wake wa uasherati wake.
Soma.
Akanichukua katika roho.
Yohana wa Patmo anachukuliwa katika roho hata Patmo. Alafu
hata jangwa. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Nikaona mnyama ameketi juu ya mnyama juu ya mnyama juu ya mnyama juu ya mnyama Ndio huyu sasa.
mwekundu sana, mwekundu sana, mwekundu sana, mwekundu sana.
Hii ni Babeli yetu, Babeli ya kiroho. Hii ndio Babeli ya kiroho. Babeli za kwanza ni physical. Ya kwanza Nimrod, ya pili Nebukadnezar, ya tatu haionekani, imejificha, inaitwa spiritual Babylon. Sasa kama kuna watu wa madhehebu wamenaswa hapa, kama kuna watu wa madhehebu mahali wamepotelea ni hapa. Hii kikombe imewalewesha wengi, mpaka wengi hawapendi ukweli. Watamsulubisha Yesu kama makohani, watamsulubisha Yesu kama Mafarisayo, maana wamelewa hii. Maandiko imesema amewalewesha wafalme wa nchi na hawa wakaao Kwa hivyo hakuna mwenye amepona.
duniani.
Yule mwenye atapona ni ile atajua mipango yake na mbinu yake na atoke huko. Soma hiyo.
Mwenye kujaa majina ya makufuru,
Na huyu mnyama amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ati ako na vichwa ngapi?
7 na pembe 10.
Na pembe ngapi?
10.
Pembe ngapi?
10.
Pembe ngapi?
10.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa akivikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Na mwanamke yule amevikwa mavazi ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, Kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Amepamba kwa dhahabu na kito cha dhamani na lulu. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa machukizo,
Hiki kikombe kimejawa nini?
machukizo na machafu ya uasherati wake.
Kwa hivyo anapofanya machafu yake anaweka kwa hiki na maandiko amesema wafalme wa dunia wamelewa kwenye hiki mpaka rais wenu amelewa hapa, nitakuonyesha.
Kikombe, kikombe,
Na hao wakao duniani wote pia raia wamefanya nini?
Wamelewa, wamelewa
Na ni machafuko ya washarati Soma.
wake. Na katika kipaji cha uso wake
Lakini katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa,
alikuwa na jina limeandikwa la siri.
La siri, Babeli mkuu, Mama wa makahaba Na machukizo ya nchi.
Nani? Ati nini? Ati nini? Babeli mkuu, mama mama Sasa hii ni Babeli yetu ya kiroho, kama una habari.
wa makahaba, wa makahaba.
Babeli yetu ya leo ndio hii sasa. Babeli yetu ya leo. Babeli. Danieli alikaa aje katika Babeli yake? Ili na sisi tukae katika Babeli yetu vipi? Lazima tujifundishe kwa Danieli ili tuweze kusurvive kwenye hii Babeli. Lakini tukikosa kuwa kama Danieli tutanaswa. Danieli alikataana na chakula ambacho kinapatikana Babeli, si ndio?
Babeli. Naam.
Na tumeona tayari ako na chakula mkononi ambaye amelewesha na nani?
mwake mataifa Na watu wote wakao juu ya nchi.
Na wafalme wa nani?
Wa nchi.
Kwa hivyo hii Babeli iko na chakula Danieli alikataa chakula ya nini?
yao. Ya mfalme.
Na leo hii chakula wengi hawana habari na wamekunywa. Sasa tulielewa mnyama anasimamia
ufalme.
Kwa hivyo katika Danieli mnyama alikuwa peke yake, si ndio?
Naam.
Mnyama wa nne, mnyama mwenye kutisha, si ndio?
Naam.
Lakini katika Danieli katika Ufunuo 17 mnyama huyu amekuwa advanced, amepata mwanamke sasa. Na mwanamke huyo ako na kikombe chake na anahakikisha wafalme wanakunywa na hawa kao Sasa mwanamke maana yake ni nini?
mkononi duniani.
Maana mnyama tulielewa ni mfalme, king, si ndio? Ni mfalme. Sasa mwanamke maana yake ni nini? Katika Waefeso 5 mstari wake ni wa 22.
Inasema hivi: Enyi watiini waume zenu.
Soma. Soma vizuri.
Enyi wake, watiini waume zenu, kama kumtii Bwana wetu,
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Kristo.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Bas, soma 20 32 hapo chini.
32 inasema.
Kwa hivyo Paulo anaanza na habari za kuambia, za kuaddress. Anasema wake watii waume zao. Mke anafaa kutii bwana wake, si ndio?
Naam.
Lakini Paulo anasema naongea nini? Soma.
Siri hiyo ni kubwa.
Ati nini?
Siri hiyo ni kubwa.
Ati nini?
Siri hiyo ni kubwa.
Kwa hivyo alianza akiaddress mwanamke amtii mume lakini baadaye anasema siri hiyo Kwa hivyo azungumzii mwanamke wa kawaida.
wake, ni kubwa.
Huyu sio mwanamke wa kawaida, hapana. Azungumzii mwanamke wa skati. Anasema siri hiyo Soma.
ni kubwa. Ila mimi nanena habari ya Kristo kanisa.
na Kwa hivyo mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
Mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
Mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
Katika Wakorintho wa pili 12, 11 mstari wake ni wa pili. Angalia.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Maana nawaonea wivu.
Paulo anaendelea kusema maana nawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu.
Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja.
Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja.
Ili nimletee Kristo bikira safi.
Ili nimletee Kristo bikira Kwani alikuwa anampelekea Kristo bikira mwanamke wa skati?
safi. La.
Hapana, hilo andiko linamaanisha kanisa linafaa liwe bikira. Kanisa bikira Na ndio naona hilo kanisa ambayo ni bikira safi, ukisoma Ufunuo 12 utaona mwanamke.
safi.
Hebu tusome Ufunuo 12. Kwa hivyo kanisa linafananishwa na mwanamke. Kwa hivyo kwa Biblia kuna makanisa mawili. Kuna makanisa mawili. Weka hiyo picha ya wanawake wawili. Kuna huyu mwanamke na kuna mwanamke ambaye anapatikana kwenye Ufunuo 12. Ana represent Church of God na huyu kahaba ana represent Church of Satan. Kwa hivyo kwa Biblia inajuanga makanisa mbili. Hii ingine ni watoto wa mama. Hii makanisa za uongo ni watoto wa huyu. Na kanisa ya ukweli imetoka hapa.
Soma hiyo andiko
Ufunuo ni 12 Mstari ni wa kwanza inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
mstari wa kwanza. Ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi Unajua watu wengi wamedanganywa ati huyu mwanamke ni kanisa Katoliki, si ndio?
Naam.
Linadanganyanga ati huyu mwanamke ni Mariamu. Hapana. Kitabu cha Ufunuo kiongelei mwanamke physical. Hapana. Sasa tunahoji, Mariamu kuna lini alivikwa jua katika historia ya maisha yake? Ni lini? Huyu hawezi kuwa ni Mariamu. Huyu ni mfano. Huyu amefananishwa na kanisa la nani?
La Kristo.
La Kristo. Limevikwa jua. Jua maana yake mwangaza wote, yaani liko na mwangaza wote, ukweli wote, ambaye inasimamia Kristo. Kristo ndio kweli. Yeye ndio njia, kweli na uzima. Mwangaza wote. Alafu liko na mwezi. Kwa hivyo mwezi unatawala usiku. Kwa hivyo hata kama hii kanisa litapitia kipindi cha ugiza, dark ages, bado litaongozwa na mwezi usiku. Linaongozwa na jua na mwezi. Aliwezi likapotea. Liko na nuru ya mchana na usiku.
Na ya usiku.
Soma.
Inazidi kusema, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Na juu ya kichwa chake Taji ya nyota Mariam aliwahi kuwa na hiyo taji?
12. La.
Kwa hivyo huyu sio Mariam, waache kudanganya watu. Hivyo kanisa la Mungu, kanisa la shetani. Kanisa la Mungu, kanisa la shetani. Sasa leo nataka tuangalie vile watu wamelewa. Wamelewesha na hiki kikombe. Sasa huyu kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linafaa liwe na kikombe yake pia. Kikombe gani? Katika Mathayo 29, 26, 27. Angalia.
Mathayo ni 26.
Sasa kama wewe hautalewa kikombe ya huyu mwanamke, utalewa kikombe ya Kristo. Kama utalewa hii, hautalewa ya Kristo. Mathayo 26, 27.
Inasema,
Angalia Kristo akiwa duniani alifanya nini?
Akakitwaa kikombe.
Ati nini?
Akakitwaa kikombe.
Yesu akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema,
akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki.
Kwa hivyo kanisa inafaa kukunywa, si ndio?
Inafaa kunywa Kristo.
kikombe ya Akasema nyweni nyote
katika hiki.
Na tunapokunywa kikombe cha Kristo ni wakati wa Pasaka.
Pasaka.
Pasaka, wakati tunakula Pasaka tunakunywa kikombe ya nani?
Ya Kristo.
Lakini kuna kikombe ya mwanamke Kwa hivyo leo wewe unapokisimama hapa unakunywa katika kikombe gani?
kahaba.
Kikombe ya Kristo ama ya huyu kahaba? Kikombe ya Kristo ama ya Wewe ndio utajiuliza tunapoelekea kumaliza somo letu, si ndio?
kahaba? Kabisa.
Hapa kuna vitu utasikia mambo. Utasikia mambo hapa. Hapa. Kuna mtu alikuwa na swali, amekuja. Kuna mtu alikuwa na swali, alikuwa na swali. Karibu sana bro. Kaa tu hapo, usikuwa na wasiwasi, tulia tu hapo. Mimi naitwa Isaac Deme, nawe?
Mimi najitambulisha kama Daniel.
Daniel. Ongea na nguvu, wewe ni mwanaume tena kijana. Daniel, karibu sana kwa mkutano. Kuna swali gani?
Mimi kama Daniel nasema katika hii mshahara wa Danieli nanifundisha katika mambo mengi sana.
Barikiwa.
Na mimi kanisani yangu nashiriki katika Sabato ya jana.
Oh, SDA ya jana. Oh, sasa swali lako ni gani?
Mimi katika kama kuelezea wengine na kuna maneno ya ninajua, lakini kuna mengi ya ninasahau kidogo kidogo, lakini nayo
Sasa hapa tunataka swali hapa.
Kuna swali alisema, najua nayo Kiswahili ni ngumu. Ibatebete mna ati basari migente mbegene basari migente gose bakanete.
Anauliza kwamba Danieli wakiwa wameletewa sanamu, Walipoambiwa waisujudie walikubali ama walikataa?
Naam. Hawakukubali. Walikataa.
Ndio maana nasema sisi kama binadamu.
Sasa iko hivi, maana tayari nimesha kujibu walikataa. Wewe umesema unaenda SDA ya jana, si ndio? Si ndio? SDA mnakuanga na Pathfinder, si ndio?
Sana.
Sana mko na Pathfinder. Si ndio? Ama tusiingie huko. Kuna swali, hebu mpatie huyu. Haya, ujambo bro?
Mzuri sana.
Ongea na nguvu. Kwa salama?
Niko salama kabisa.
Kwa majina?
Majina naitwa Duncan Ogenje.
Swali lako.
Swali langu nilikuwa nataka kuuliza hivi.
Nimepokea mafundisho haya, nimejifundisha kitu fulani muhimu.
Naam, barikiwa.
Kulingana na nyinyi. Kwa hizi ibada tatu ya Kiislamu, Kiadventista na ya Kijumapili, mumeunga gani mkono?
Naam. Sisi ni Waadventista wana matengenezo. Naam.
Oh, mumeunga siku ya Sabato.
Naam.
Okay.
Wewe unaenda gani?
Kwa siku ya leo nimejifundisha kitu kingine mgeni kutokana na nyinyi.
Wewe unaenda gani? Wewe unaenda gani?
Sasa mimi sitasema yenye ninaenda.
Mbona unaogopa?
Lakini nimejifundisha.
Unasema tu usiogope. Unajua mtu wa Mungu anakuanga mkweli. Na unasema unaweza sema usaidie wengi ama usaidike ama ukanisaidia pia mimi.
Kwa hivyo
Wewe unaenda gani?
Mimi pia nilikuwa mtu wa Kiadventista. Lakini kulingana na mafundisho kadha wa kadha, nikakuja kugundua kwamba hiyo ndio imetajwa kuwa ya Kimafarisayo.
Naam. Waadventista.
Kwamba yani Sabato ndio ilikuwa mwanzoni enzi za Kristo.
Aha.
Na ndio ilimsulubisha.
Hakuna vitu kama hizo. Hakuna vitu kama hizo.
Kuna andiko ambalo linazungumza kwamba
Sasa iko hivi. Unajua katika wale Wayahudi, katika Wayahudi kwa Biblia wote walikuwa wanashika Sabato. Lakini kando na kushika Sabato walikuwa na vikundi zao pia. Kwa hivyo kwa huo usabato wao walikuwa na vikundi.
Walikuwa na vikundi.
Kuna Mafarisayo, Masadukayo. Hautaisikia mtu wa ibada ya Ijumaa kwa Biblia. Hutai. Wala hutaisikia mtu wa ibada ya Jumapili kwa Biblia. Hii Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna. Wote walikuwa wa Sabato. Walikuwa wanashika Sabato.
Ni Sabato.
Lakini kando na kushika hiyo Sabato, kulikuwa na imani tofauti tofauti ambayo iliwagawa katika vikundi. Kuna wengine walikuwa wanaamini hakuna kiyama. Kuna wengine waliamini mtu akifa yake maisha hivyo. Mafarisayo na Masadukayo. Sasa Mafarisayo na hawa makohani ambao walikuwa katika wanatumika hekalu, hawa ndio waliungana na serikali wakamsulubisha Yesu. Lakini Mwadventista wa kweli aliungana na Yesu na akaendelea kufanya kazi na yeye kama wale mitume 12.
Wacha niulize swali moja. Bado nitauliza swali hapo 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 tu.
Naam.
Na swali langu ndilo hili. Nilikuwa nauliza hivi. Wakati Kristo alikuja, hii magawanyiko ya dini sikiwa kwa mfano tatu zilikuwa
Naam. Naam. Hazikukuwa. Kulikuwa na ibada moja.
ilikuwa moja tu. Sasa
Hizi zingine zimekuja kuanzia mwaka wa 321.
Hapo ndio nilikuwa nataka nikuulize swali.
Naam.
Si unaona zilikuwa tatu, yani ilikuwa moja tu.
Ilikuwa moja.
Ilikuwa ni
Ni Sabato.
Na watu wenye walimsulubisha walitokana na dini gani?
Wale ambao hawakukubaliana na mafundisho yake ya kweli.
Hapo hiyo kitu imeenda. Nimekubali mafundisho kabisa.
Naam.
Lakini kwa hapo sijaelewa hii imekuwa kidogo kwangu.
Sasa iko hivi, iko hivi. Yesu alishika Sabato.
Kushika alishika. Kuna andiko moja I think ni andiko la na kwa it is andiko la Matendo 13 mstari wa 27
Aha. Naam. Naam.
ambalo linafundisha Si 47, 27.
13:47. Inasema aje?
Ambalo linasema kwamba wenye walikuwa kwa hiyo Sabato hawakumjua.
Hebu tusome tuone kama inasema hivyo.
Matendo ya Mitume
Kaa tu chini utajibiwa maswali lako. Soma.
13:27 inasema hivi. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala neno la manabii wanaosomwa kila Sabato, wameyatimizwa kwa kuhukumu.
Basi kwa hivyo neno la Mungu alikuwa ndani yao, lakini walikuwa wanashika Sabato.
Walikuwa wanashika Sabato.
Lakini neno la Mungu alikuwa ndani yao.
Alikuwa ndani yao. Okay, asante.
Hata leo, umeona leo? Umeona, kaa tu hapo chini. Umeona leo hata hawa Sabato wa leo, hawa. Si kuna Wakorino wa Sabato. Si ndio? Ongea na mic.
Ndio.
Kuna Wakorino wa Sabato.
Ndio.
Hata Jehovah Wanyonyi alikuwa anafanya ibada yake siku ya Sabato. Kwa hivyo katika Sabato kuna vikundi mingi kama huna habari. Alafu hii Sabato ambayo yenye ulikuwa ule wakati kulikuwa na ma Pathfinder, si ndio? Si kulikuwa ma Pathfinder? Si ndio? Sasa uliwahi fundishwa hiyo kitu inakubalika na Biblia na Roho Nabii? Uliwahi fundishwa kama it is acceptable?
Katika Biblical and Spirit of Prophecy.
Gose ase ebitabu bia Ellen G. White ngwancheranwa.
Yaani Sabato.
Pathfinder.
Hiyo kitu.
Yaani kitu moja tu ni hiyo tu ilikuwa inanikanganya, lakini nimekuta tu mlengo, hamuko vibaya, mko tu sawa.
Sasa mimi nakuuliza swali kwa hiyo yenye ulikuwa. Nataka nikuonyesha tofauti hata leo katika Waadventista wa leo. Ndio maana nikakwambia sisi ni Waadventista wana matengenezo. Kuna Waadventista ambao wako chini ya mfumo wa Ted Wilson. Makao makuu yao iko katika ng'ambo, si ndio? Inaongozwa na Ted Wilson, si ndio? Na wako na kitengo cha Pathfinder, si ndio? Sasa nakuuliza swali, ulipokuwa kule maandiko walikuwa nakusomea maandiko, hiyo kitu inafaa ifanyike kwa kanisa la Mungu?
Yaani kubadili siku ama
Pathfinder. Kuna hii group ya Pathfinder. Si watoto wenu mlikuwa mnawapeleka Kampori?
Walikuwa wanafanya.
Si ndio Kampori? Hiyo kitu imesapotiwa wapi na Roho Nabii na Biblia?
Kitu moja tu mimi nilikuwa nataka kutambua
Haya.
ni siku.
Kwa hivyo sasa vile wameelewa siku ya Mungu Ni Sabato.
Siku ya Mungu ni Sabato. Lakini tena pia wacha niulize tena swali lingine. Sababu mlitupatia muda, nisiwachoshe.
Naam. Haya.
Na ninaomba tu.
Haya.
Ya Kristo katika andiko la Yohana I think 4 mstari wa 20 na kuendelea.
Naam. Nasemaje?
Kristo alizungumza kwamba walipokutana na yule mwanamke Msamaria, akamwambia kwamba Huyo mwanamke akamwambia sisi tunafanya inajulikana ibada inafanyika Yerusalemu.
Naam. Tunafanya Yerusalemu na milimani.
Na mababu waliabudu kwa ile milima.
Naam.
Kwa hiyo Kristo naye akazungumza akasema hivi, saa inakuja hamtamwabudu Mungu pale,
Saa inakuja ambayo bali
mtamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Swali lako sasa.
Sasa kwa hivyo kulingana na kanisa hizi za kiroho zikazaliwa. Hapo ndio nimekanganyika, lakini mafundisho I'm very inspired.
Sasa pale kwa ile andiko Yesu anaposema watamwabudu katika roho na kweli, inamaanisha roho ataongoza katika kweli. Roho na kweli. Ndio unaona akasema ninapoondoka sitawaacha yatima, nitawatumia roho.
Ngoja.
Nitawatumia roho msaidizi.
Hawataenda wapi? Yerusalemu.
Sasa huyo roho ataongoza, lakini hataongoza kwenda milimani. Na hata waelekeza tena waende wapi? Yerusalemu, maana Yerusalemu ilikuwa imeasi. Si makohani hao ndio walimsulubisha Yesu. Walikuwa wameasi. Kwa hivyo hiyo system hata kama ilikuwa kaa tu chini. Kaa chini. Hiyo system hata kama ilikuwa imechaguliwa na Mungu. Mungu amejenga hekalu hiyo kupitia manabii wake, si ndio? Lakini Yesu anapozaliwa na Yohana Mbatizaji tayari ilikuwa imeasi. Ndio naona Yohana alipokuja katika Yohana 3, hebu mpatie kwanza. Mathayo 3 mstari wake ni wa 5. Yohana anapokuja haelekezi watu tena, anapowabatiza awapeleka kwa hekalu, na hekalu ilikuwa Yohana alibaki na wanafunzi wake mpaka Yesu alipokuja, ndio wanafunzi wa Yohana wakaungana na wanafunzi wa Yesu. Lakini hutasikia wanafunzi wa Yesu walienda hekaluni wakaungana na makohani, maana hiyo system ilikuwa imeasi kama vile makanisa za leo zimeasi. Na nitakuonyesha saa hii wameingiza vitu ambazo hazifai. Wamegeuza kweli ya Mungu wakaingiza vitu zao. Soma hiyo.
In Mathayo 3
3 mstari wa 5.
Inasema hivi. Ndipo walipomwendea.
Sasa Yohana alipotokea katika nyika ya Uyahudi akawa anabatiza watu, ndipo wakamwendea.
Yerusalemu na Uyahudi wote.
Yerusalemu na Uyahudi wote wakamwendea.
Na nchi zote za kando kando ya Yordani.
Na nchi yote ya kando kando ya Yordani.
Naye akawabatiza katika mto wa Yordani.
Akawabatiza katika mto wa Yordani.
Huko wakiziungama dhambi zao.
Wakawa wanaungama dhambi zao.
Hata alipoona wengine miongoni mwao, Mafarisayo na Masadukayo, wakiujia ubatizo wake, Aliwaambia, Enyi wazao wa nyoka.
akasema nini? Aliwaambiaje? Ati nini?
Enyi wazao wa nyoka. Ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Kwa hivyo kuna makosa ambayo walikuwa wamefanya na kuna hasira ambayo ilikuwa inakuja mbele na kulikuwa na hekalu. Kwa hivyo makosa ilikuwa imeanzia hapa hekalu ambayo ilikosesha taifa la Yerusalemu yote na Israeli yote.
Na hiyo ndio ilisababisha Yesu akuje. Mishoni moja yake ni kuwarudisha wana wa Israeli katika ibada ya kweli. Ndio naona anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Walikuwa wamepotea, lakini bado walikuwa na nyumba yao ya hekalu, Yerusalemu yao, lakini walikuwa wamepotea. Sasa Yesu alikuja kuondoa mawazo watoe kwa hekalu.
Nyumba.
Watoe mawazo kwa hiyo nyumba ya hekalu. Wamwamini Kristo, lakini hawakuelewa bado. Kwa hivyo system hiyo ilikuwa imehasi kama leo. Leo SDA ilikuwa imechaguliwa na Mungu, SDA kama itangaze nuru duniani. Lakini kuna mahali ambapo imefikia wameanza kuingiza vitu ambavyo si biblical. Leo wameweka mchungaji mwanamke. Leo wako na kapori, vitu ambavyo si Biblia. Wako na kitabu za kanoni, hizo tutazisoma kesho. Kwa hivyo sasa wanapoingia katika hiyo apostasy, wanarudia historia ya makohani walivyoiasisha Israeli ya kipindi kile, wanarudia hiyo historia. Kwa hivyo watu wa Mungu wanafaa wajitenge kutoka hapo, waambatane na Yesu, maana Yesu anapozaliwa kulikuwa na hekalu na Yesu hakutuma watu waende kule. Alibaki na wanafunzi wake hapa, wanafunzi wake akawa anawafundisha ukweli na akawaambia niaminini mimi. Kwa hivyo kukawa na movement ya Yesu na hekalu ikawa inaendelea. Lakini Yesu akawa anatoa maonyo dhidi ya hii hekalu, akawaambia hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Alikuwa anazungumzia hii hekalu, maana ilikuwa imeleta apostasy, ilikuwa imeasi. Kwa hivyo akasema hii kanisa yenu Wayahudi itabomolewa. Wengine wakasema hala, hii nyumba ilijengwa miaka 46 itabomolewa kweli kwa siku tatu? Hawakuelewa ya kwamba Yesu anapofufuka siku ya tatu amejenga hekalu ya kiroho, kanisa la kiroho. Mpatie mic tunapomalizana na yeye. Nafikiri umeelewa hapo.
Nimeelewa tu kwa sehemu na nimeshukuru.
Haya, karibu tena siku ya kesho.
Nimefurahishwa na mafundisho. Hiyo tu swali moja hiyo ilikuwa inanisumbua ni hiyo tu juu ya muungo wa ibada.
Naam.
Nimekuta kwamba mmeunga bado
Hiyo ndio siku ya Mungu.
Ndio siku ya Mungu.
Kwa Biblia.
Hamuna shida.
Hatuna shida nayo.
Nami nitaenda kufikiria, nione nitabadilisha kwa sababu
Tutakuwa kwa hii nyumba. Unaona hii nyumba hii? Tutakuwa hapo kila Sabato.
Haya, sawa.
Hata hii Sabato.
Haya, nimeshukuru.
Na hii wiki tuko hapa yote.
Tutakuwa pamoja.
Asante. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Basi kama hakuna mwenye swali, nisaidie kitabu cha mwisho. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Angalia. Kwa hivyo tutakuwa hapa kwa ajili ya kujifundisha Biblia na ukweli wa maandiko. Bado tujamalizana na hii fundisho letu, tutaendelea pia kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo usikose huu mkutano. Usikose huu mkutano. Hakikisha ya kwamba umefika. Maana hapa ni shule ya Biblia. Ni shule. Hii ni wiki ya shule ya Biblia. Kama utakuwa na nafasi, kuja na kalamu na karatasi hapa, unaandika. Ukiwa na swali unakuja unauliza, tufundishane. Hii ni mkutano wa kipekee. Tunafanya kitu ambacho mikutano mingi haifanyi. Tumeamua tuzunguke katika macities na vijiji kwa ajili ya kufundisha watu waelewe ukweli wa maandiko. Tunawafundisha watu ukweli wa Biblia. Na tutaanza hapa kuanzia kesho saa 10 mpaka masaa kama hii. Ndipo tutakuwapo kuwa tunafunga. Kwa hivyo tunaamini wote ambao watakuja watabarikiwa na wataelewa jambo ambalo Mungu anataka waweze kufanya. Sasa Mungu anawaita watu watoke katika Babeli ya mwisho ambayo iko kwenye kitabu cha Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4.
Inasema hivi.
Maana tumejifundisha tayari tuko katika utawala wa Kibabeli. Na hapo ndio tutaangalia kesho mafundisho mengi na mambo mengi ambayo watu wamelewa hawana habari mpaka SDA ya leo. Hiyo nawaambia na mapema. Nawaambia na nitawaonyesha vitu itasemwa hapa mtashangaa. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Sasa Mungu anaita watu watoke katika Babeli ya mwisho. Soma.
18:4 Ufunuo wa Yohana.
Sema.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu.
Mungu anawaita watu watoke katika Tokeni kwake enyi watu Kwa hivyo watu walioko Babeli ni watu wa Mungu, wanahitajika watoke, lakini hautatoka kama hujafundishwa, hautatoka kama hujaelewa Babeli ni nini.
Babeli. wangu.
Ndio naona tumeamua tufundishe watu Babeli ni nini kwanza, na tutaendelea kujifundisha paka tutakapoondoka hapa. Mambo kama hayo watu waelewe, kisha watakao kubaliana na sisi Tutakuwa na sehemu ya ibada ya kujifundisha. Tutakuwa na sehemu ya kujifundisha na kuendelea kujifundisha kweli kama Mungu alivyokusudia. Kwa hivyo ningependa tuweze kumalizia kwa ombi. Ni wangapi wamefaidika na mafundisho yetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibieni hapa tuombe. Karibieni tu tuombe. Karibieni tuombe. Hii mkutano si ya kawaida. Shetani anaweza ona kuna kitu unahitajika uelewe, alafu ukatoka hapa kwa mkutano labda ukagongwa na pikipiki ama ukapatana na wezi wakakuibia. Lazima tumalize mkutano huu kwa maombi. Mungu akulinde na akurejeshe kesho. Hii sio mkutano wa siasa. Karibieni tuombe. Karibieni tuombe ili tuondoke. Karibieni tuombe. Maombi ni muhimu. Mungu asaidie, maana tunaishi katika Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho. Unaweza kuwa uko ndani na huna habari, na inaweza kuwa uko ndani, lakini utajuaje kama uko usiposikiliza, usipofundishika, usipokubalia Biblia kuelekeza? Kwa hivyo karibia, karibia tuombe watu wa Mungu. Karibia tuombe tunapoondoka. Tunapoondoka karibia. Usisimame kwa barabara, mnakaribia tu kidogo tuombe. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anataka watu wafanye kipindi hiki cha mwisho. Watu waelewe kweli. Kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 17.
Inasema hivi:
Mungu Yesu anasema hivi,
watakase kwa ile kweli.
Muwatakase. Kwa hivyo kanisa la Mungu duniani linafaa litakasike kupitia kweli. Yaani watakapoelewa kweli, kweli hiyo itawafanya wao kuwa watakatifu. Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuelewa maandiko na tuishi kama yalivyo ili tuwe watakatifu, na kuishi kama yalivyonenwa, yalivyoelekezwa katika maandiko. Watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndilo kweli.
Neno lako Kwa hivyo Mungu anataka ufahamu kweli.
ndilo kweli.
Mungu anataka ufahamu kweli. Baadaye ukubali hiyo kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Hiyo ndio jambo ambalo tunalifanya katika maeneo haya na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tu mimi nitapiga magoti. Wewe unaweza nyenyekea tu pale, ama kama unaweza piga magoti tuombe, alafu tuondoke tupatane kesho. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru maana imekupendeza tujifundishe masaa haya kuhusiana na Babeli ya mwisho. Tazama watoto wako wamesikiliza ujumbe. Naomba uzidi kuwapa hekima na maarifa ya kuweza kuamua, wasije wakaangamia na Babeli kama waliopotea na Nimrod, Babeli ya Nimrodi, na kama vijana waliopotea katika Babeli ya Nebukadneza, bali waweze kujinasua katika Babeli hii yetu ya kiroho. Mfalme, naomba mkono wako wa neema wajalie kila mmoja wetu, hata kesho tutakapopatana tuweze kuendelea na kujifundisha mengi. Tunaomba utusamee mahali ambapo tumekosea. Zaidi ya yote ukabariki ukabariki kazi ya mikono yao wanaofanya karibu na sisi tunapohubiri maeneo haya. Mungu, tunaomba waonekanie, na walioko mbali bariki kazi za mikono yao, patana mahitaji yao, na wote walioko mahospitalini Mungu waponye, wewe ndio daktari mkuu. Yote yanawezekana kwako na tunayaweka mikononi mwako. Tunazidi kukutegemea kama mfalme wetu, tuongoze katika kweli ili tuweze kujinasua kutoka kwa shetani. Endelea kututendea mema, utulinde usiku huu, mipango ya kishetani ya usiku huu, ya wachawi, ya waganga na mipango ya wezi tunayakataa katika jina la Yesu Kristo, bali uambatane nasi hadi kesho tutatukuza jina lako utakapotulinda, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema. Alamsika. May God bless you. Tupatane siku ya kesho. Amen.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.